Safi sana, kwa sababu ndio lengo lilikuwa turekebishe haya mahusiano, na kauli mbiu yetu inasema mahusiano mazuri ni nyenzo bora kwa ufanisi wa kazi na afya kwa miili yetu. Kwa hiyo tuko hapa kuzungumzia haya mahusiano yetu, na hii CBE tuko vizuri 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 sana, kwa sababu tunaishi kama familia moja. Hatuna mambo ambayo kusema huyu mwanamke tu hafai, huyu mwanaume tu ndio anastahili hiki na hiki. Hayo mambo hapa CBE hatuna. Hebu tujipashie kwanza. Safi sana.
Sisi kama taasisi au katika ngazi ya taasisi tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunaweka mifumo mizuri, mifumo ambayo itahakikisha kwamba hii usawa ama haki ya usawa kati ya wanawake na wanaume inaendelea kuwepo na kudumishwa siku zote katika nyanja zote za malipo, za kusoma, za kuendelezwa na kila kitu, kiasi kwamba hata kama mtu akishinda hiyo ni yeye mwenyewe, lakini mifumo wezeshi yote ipo. Lakini pia tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunakuwa na mahali pazuri pa kazi, kwa mfano mazingira mazuri ya kazi. Lakini vile vile kwa sababu sisi tunaishi na watoto wetu hapa, sisi watu wazima tunaishi na watoto wetu hapa, tutahakikisha watoto wetu na hasa wale watoto wa kike siku zote hawatakaa waingie katika aina yoyote ya unyanyasaji. Kwa hiyo empowerment itaendelea, lakini pia tutaendelea kuwalinda kwa nguvu zetu zote.
Ninaomba nikukabidhi zawadi hii kwa niaba yao na kukabidhi kwa heshima yetu na mila na desturi za mtoto, lakini mtoto aliyesimama mbele yako ni mtoto wa kike, hivyo na kuomba upokee kwa heshima na taadhima.
Sasa ili tupate picha kubwa.
Na zaidi ambacho najivunia ni mahusiano ambayo tumekuwa nayo mazuri kwa CBE yote. Na nimesema nimejitahidi sana ku empower this unit, gender unit. Nimejitahidi sana kila wakati kuiongelea kwamba we need that. Naomba nitumie nafasi pia kuaga gender unit kwamba tutakutana katika mahusiano mengine, lakini sio mahusiano haya, lakini moyo huu wa mahusiano uendelee kudumu na Mungu anabariki pale ndugu anapokaa pamoja kwa umoja. Kwa hiyo nasema ni kama mafuta yanashuka mpaka ndevuni, ndevuni mwa Haruni, na ndiko alikoagiza baraka zikapate kushuka. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuwa mkae kwa amani. Asante sana.